Saratani ya titi na mlango wa uzazi inayoongoza kwa asilimia 29.3 ya visa vipya vya ugonjwa wa saratani humu nchini. Na katika kushughulikia visa vinavyoongezeka vya saratani, Wizara ya Afya imeanzisha mpango wa kuimarisha uchunguzi wa kubaini mapema ugonjwa huo na kutoa matibabu katika wakati mwafaka.
Unaweza kubadilisha maisha ya mtu na kumfanya awe na hofu kubwa na sintofahamu kuhusu maisha yake, hasa kutokana na athari za ugonjwa huo. Uwezekano wa kuishi ni nadra kwa wagonjwa walio katika maeneo ambako huduma za uchunguzi na matibabu hazipatikani kwa urahisi.
When I got the cancer, it really took a toll on me, my mental health. I secluded myself. I didn't want anybody to know that I had one breast at 23 years old. I didn't want anybody to talk about it in our family. And there was a lot of stigma around breast cancer.
Kutolewa hiyo nyumba ya mtoto iliniletea shida kwa familia yangu. Ningetaka wamama wengi sana wafikiwe, wafanyiwe screening. Sababu kama ningeweza kufanyiwa screening wakati nilijua niko na shida, singejipata pahali nilijipata.
Ili kupunguza mzigo wa saratani ya titi na saratani ya mlango wa uzazi, Wizara ya Afya inashirikiana na wadau wengine kuanzisha mpango maalum wa kuchunguza, kutambua na kutibu saratani. Mpango huo unalenga kudhibiti visa vya ugonjwa wa saratani na kuhakikisha kwa matibabu kwa wagonjwa hao, hasa katika maeneo yaliyo na idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani kama vile Nyandarua na Bungoma.
Ensuring that every woman has access to timely, quality health care. It challenges us to close the gaps in cancer prevention, early detection and treatment, and to dismantle the barriers that hinder women from receiving the care they need.
Cervical cancer should be one less worry for our women. And the reason being, it's 100% preventable if discovered early. It can be treated to 100% cure. And also it's 100% preventable for girls when they are vaccinated.
Wakati wa warsha ya uhamasisho kwa vyombo vya habari jijini Nairobi, wanahabari walihimizwa kuimarisha uhamasisho kwa kutoa habari kamili kuhusu ugonjwa huo.
It's up to you, the fourth estate, to go out there and tell the people, go for screening, go for screening, go for screening, because if it is gotten early, chances of cure is very high.
Hata hivyo, wadau wa vyombo vya habari walitoa wito wa ushirikiano katika kuendeleza kampeni ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani.
Get clarification. Don't assume that what you're thinking is actually what it is. So we've had to learn the hard way, including myself, when we've put something out and really people have calling and are like, that was not what we said.
Wizara ya Afya imejitolea kuanzisha mpango wa matibabu katika kaunti nyingine ili kushughulikia kero la saratani.